Ni aje mtu wangu?
Ah, poa sana.
Uko fiti?
Afiti sana.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia. Unaona ule msee? Ule msee mwenye anaitwa alikuwa anaitwa aje?
Anaitwa Dyman.
Dyman.
Eh.
Ya, sasa Dyman.
Eh.
Dyman nilisikia jana wakisema huku yeye alikuwa mwizi.
Wa nini?
Unaona ile kuku ilipotea pale kwa mtoni pale. Sasa inasemekana enda lipa hiyo kuku.
Kwa nini sasa alipewa kuku?
Anasema alitokea huko akisema nini? Anaenda kutafuta nyasi.
Alafu tena Eh.
Kutafuta nyasi. Kijana potele aenda tafute nyasi. Alijificha nyuma.
Lakini sasa
Akachukua kuku akaweka kwa gunia.
Lakini sasa ule jamaa kuna juzi alikuwa anapita mahali. Penye alipita mahali alikuta hakaboy yangu mahali. Hakaboy yangu mahali ilikuwa nimenunua tu mpya. Hakaboy yangu mpya tu mahali. Jamani kuja kapita nako bwana nikashindwa nikauliza jirani bwana nani amepita na hakaboy yangu?
Alikuwa kareti, si ndio?
Alikuwa ready hivi.
Eh, nilimuona nako.
Hakaboy yangu hivi nilikuwa nimeweka kwa hangi huku juu. Nikakuta bwana
Basi. Eh, hiyo mimi nilimuona nayo.
Hata uliona?
Nilimuona nayo.
Lakini unajua kile cowboy yangu venye nakaa.
Ikoko kwake. Eh, najua kabisa, najua kabisa. Si ni ile yenye ulinuanga kwa mama Wendi pale? Si niyo?
Eh.
Eh, niyo sasa.
Lakini huyo jamaa hapa anunuange vitu zake.
Eh.
Maneno ya kuibianga
Ule ni mseni mwizi ndio nakuambia.
Eh?
Hadi jana alikimbia. Walikuwa wanataka kumchoma.
Sasa ule Sasa ule sasa ule akienda kwa demu atanakatia demu.
Eh. Eh.
Sasa demu atamuuliza.
Na boxer ya wizi.
Ah ah.
Eh.
Demu atamwambia sasa wewe hata kama unakatia hata uona hata una boxer ndani. Sasa hujavalia ndani ya boxer. Sasa wewe unaona muhimu gani?
Eh.
Unaona sasa?
Eh. Tuna najua nini? Anaringa sana na hata ana vest.
Ni si ndio?
Na ni muse, ana vest.
Na hata nguo anamalizanga nayo mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Eh? Sasa niambie.
Ana kazi, kazi yake ni kwenda kutafuta nyasi kwa mahindi.
Nguo yako ni wash and wear. Yaani ile ya kuosha tu na unaanika. Unaosha tu unaanika.
Na anaanika.
Ni kama tu hii kofia unaweka tu hivi kwa maji na unasema ai leo acha kofia ipumzike yako hapa hivi kidogo.
Eh. Eh. Eh, mtu wangu.
Tuone leo kutaenda aje.
Eh.
Lakini ule jamaa tutabisha tabia yake.
Eh. Lakini
Akikuja tuone tabia yake inakaa.
Ule msee ni mwizi. Chana hadi chusi nilimwambia ndugu yangu ache wizi.
Eh. Eh.
Ndugu yangu hataki kusikia. Ndugu yangu hataki kusikia.
Lakini unajuanga nini?
Eh, Siku ya mwizi.
Siku za mwizi ni ngapi? Eh.
Eh, siku ya mwizi inaweza kuwa 55.
Ah, hapana.
Eh.
Mimi sioni kama 55.
Eh.
Siku za mwizi nakuanga 55 ukiongeza na 150. Hebu piga hesabu shilingi ngapi?
Inaingia 1,000.
Ah, hapana.
Eh.
55 ukiongeza 150 hiyo ni zero.
Eh.
Kwani wewe ulienda shule gani?
Eh?
Eh.
Nilienda shule ingine pale lakini nilikuwa naepa
Ah, pia nawacha kunichocha. Wewe na wewe unalifaa. Lakini kule kuja kuko kweli.
Eh?
Kule kuja kuko.
Venye unajua venye alipa ile kuku alikimbia, alikuwa anataka kuchomwa.
Na chai rudi.
Achai rudi, sijai muona tena.
Na amepitia yako kweli?
Eh?
Na amepitia yako kweli?
Ah, chapitia kwetu alimpiga marufuku.
Kwa nini?
Walisema atakatwa mguu.